Baki ni preparation kuelekea dabi.
Yes, kuelekea dabi na Jumatano.
Kwa hiyo kwenye mechi ya Ihefu dhidi ya Simba Sports, Angel Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Young Africa, alikuwa amekaa pale mbele yetu pale anafuatilia mchezo.
Alikuwepo.
Na muhimu wa kwenda pale ni kustudy Simba Sports watatumia mbinu gani kuweza kucheza na Ihefu ikiwa Ihefu watakuwa kwenye mid block, wakiwa kwenye kutanua timu watakuwaje? Yaani Simba watautumia mbinu gani ikiwa Ihefu watakuwa wamewakazia? Ndicho ambacho nafikiri alijifunza na alipata kitu, na bila shaka alipata kitu kwa sababu baada ya mchezo ule lazima tu utoke na kitu umechoking'amua. Timu nyingine huwa zinatuma video match analysis kwenda kwa ajili ya kuweza kukagua mchezo, mpinzani anacheza wapi, anacheza wapi, lakini Gamondi ameanza kuishi kwenye falsafa za Nabi. Nabi mwenyewe kwenda uwanjani kwa mpinzani kwenda kutazama.
Kuangalia.
Kwa hiyo hata Gamondi pia naye ameamua kwenda kutazama mbinu za Robertinho.
Malizia kwanza.
Na ukitazama namna ambavyo alikuwepo uwanjani, maanake kuna kitu kipya atakuwa amekipata kwa Robertinho.
Uking'amua mchezo, ukimng'amua mpinzani wako kwenye kupitia runinga na uking'amua kupitia uwanjani kama alivyofanya Miguel Gamondi pamoja na Walter Harrison, meneja wa Dar es Salaam Young African katika mchezo wa Simba dhidi ya EF. Hii kwa mwalimu inamuongezea kitu gani hasa kuelekea katika mchezo husika na mpinzani ambao unamtazama, achilia mbali kuelekea kwenye dabi?
Faida ya kwanza kabisa, faida ya kwanza utapata kung'amua kitu kama timu pinzani ambayo unaitamani kukutana nayo au ambayo unaelekea kukutana nayo itabanwa. Yaani kwa mfano Simba alikuwa anacheza na Ihefu, si ndio? Simba namna ambavyo alitaitiwa au namna ambavyo Simba angetaitiwa, si ndio? Yaani maana yake pale kocha ambaye yupo jukwani Gamondi angekuwa na mstadi mpinzani wake ambaye ni kocha wa Simba, si ndio? Kwamba hawa wameblock njia, anatumia mbinu gani ya ziada kuweza kupata matokeo? Yaani maana yake plan B yake ni nini? Maana yake kocha alichokitazama sio staili ya kucheza uwanjani, anaisoma kichwa cha kocha wa Simba, sababu kocha ndo ni kama remote ya timu. Mimi nimekaa hapa na mselect mtu kule acheze vizuri. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo kocha anaenda kustudy. Kwa hiyo ya kwanza ni kumstudy kocha mkuu ambaye ni wa timu pinzani, alafu cha pili unaangalia staili yake ya kucheza. Kuna 4-3-3 diamond, kuna 4-3-3 flat. Namna gani anatumia formation katika kupata matokeo. Kwa mfano, wakati anaanza Gamondi, wakati anaanza Robertinho alitumia formation ya 4 2 3 1.
Na anacheza hivi akiwa na mfumo huo.
Yes, kwamba hii ni 4-2-3-1. Yaani wachezaji wanne kwenye defensive, wakati kwenye midfield alikuwa na base ya pivot watu wawili, Ngoma pamoja na Kanuti.
Defense ya wachezaji wawili.
Lakini kwenye base ya watu watatu walikuwa watu watatu, alikuwepo Ntibazonkiza, alikuwepo Kibu Dennis pamoja na Chama. Hao watu watatu walikuwa nyuma ya Jean Baleke kwenye formation ya 2-3 4-2-3-1. Lakini timu ikiwa inashambulia wanavunja ule mfumo, wanakuwa 3-5-2, wanakuwa watu watatu juu, Kibu anasogea juu, kwa hiyo akatengeneza shape hiyo. Maana nafikiri kuna kitu Gamondi amekistudy hapo. Lakini baada ya kipindi cha pili alivyorejea alipata wakati wa kuweza kuchange formation baada ya kumuingiza Moses Phiri. Timu ikatoka kwenye formation ya 4-2-3-1 ikaja kwenye 4-3-3 baada ya kumuingiza Moses Phiri. Maana yake alitumia zile mifumo mitatu katika mchezo dhidi ya Ihefu. Maana yake Gamondi ashaelewa kwamba wakati kocha amecheza na Ihefu alitumia formation tatu. Kwa formation tatu, formation ya kwanza ilitoa sare ambayo ilikuwa ni 4-2-3-1. Baada ya kucheza na formation ya 3-5-2 akaendelea akapata sare. Alipokuja kuchange formation ya 4-3-3 akapata bao moja. Maana huyu mtu anaweza kubadilika kwenye mchezo mmoja zaidi ya mifumo mitatu. Kwa hiyo mimi napaswa nijidefense vipi? Wakati atakuja na formation ya 4-2-3-1 niingie vipi? Anakuja na 3-5-2 nitakuja vipi? Akija na 4-3-3 mimi nitaingia vipi? Kwa ni plani ambazo kocha wa mpinzani anakuja kumsadi mwenzake namna gani nitaingia naye, namna gani nitaweza kubato. Na kwenye formation hizi ambazo nimezitaja zote, si kila formation ina apply kwenye mechi husika, kwa sababu kutokana na aina ya wachezaji ambao utakuwa uko nao. Kwa hiyo Robertinho namna alivyotumia wachezaji hao kwenye hizo formation zilikuwa zinamfanya yeye aweze kutumia ule mchezo kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao aliwatumia. Na mwisho wa siku timu ikaanza kuflow, ikapata bao jingine ambalo walilipata. Kwa Gamondi atakuwa amejifunza kitu kuhusiana na ule mchezo. Makocha wengine huwa hawaingii uwanjani,
Tumia
wanatumia watu kwenda kutazama ma video assistance, video analysis, anaenda pale, lakini pia vile vile wanatumika Makocha wenyewe kwenda uwanjani au kwenye TV. Anakaa kwenye TV, anamstudy mpinzani wake, anapata nafasi ya kumng'amua na mwisho wa siku anaingiza timu uwanjani.